Tuelekee mkoani Mwanza ambako mtu mmoja ameuawa na wengine wawili wametoroka katika tukio la kurushiana risasi na polisi wa doria katika eneo la Ilemela jijini Mwanza usiku wa kuamkia leo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema katika tukio hilo jeshi la polisi limekamata bunduki moja aina ya SMG na risasi 16 na maiti ya jambazi hilo imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa utambuzi. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutoa onyo kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu wa kutumia silaha.
Wote ambao wana nia au wana tabia ya kufanya ujambazi wa kutumia silaha, wakiendelea tukiwafuma katika staili kama hii, kitachowapata ni kama kilichompata huyu. Kwa kubwa zaidi, waache waende wakalime, awafanye shughuli zote maendeleo.
Onyo hilo la Kamanda Msangi linafuatia kitendo cha polisi wa doria katika eneo la Ilemela jijini Mwanza kukurupusha kundi la watu wanaodaiwa kujipanga kwenda kufanya uporaji.
Watu hao waliposimamishwa walikaidi. Walichokifanya ni kuongeza mwendo kwa haraka, huku wakiwa wanaangalia askari kwa nyuma. Sasa askari nao wakaanza kuwafuatilia na wakaongeza mwendo wa haraka zaidi. Mmoja aliyebeba begi akawa analifungua lile begi, ndani yake akatoa kitu ambacho kilikuwa kwenye mfuko wa plastiki na kidogo ikatoka bunduki. Huko akianza kukimbia akaanza kurusha risasi uelekeo walipo askari. Baada ya askari kuona kitendo kile, waliweza kuwahi na kumpiga risasi mtu yule ambaye sisi tunasema lazima alikuwa ni mhalifu, na mtu yule alianguka chini na kufariki pale pale.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema watu wawili walifanikiwa kutoroka katika tukio hilo.
Askari waliweza kurudi na kuweza kumpekua yule jambazi. Kwa hiyo walikuta akiwa na ile bunduki ambayo namba zake hazikuonekana vizuri, lakini ndani ya magazine zilikuwa zimebaki risasi 16. Lakini silaha za aina hii sisi ambazo zina vitabu vya namna hii jeshini, kwa maana ya polisi, hatuna. Sasa siwezi kuelewa zimetoka wapi, lakini kama nilivyozungumza, kwa sababu tunaendelea kufanya ufuatiliaji, naamini tutaweza kuwapata wale ambao wamekimbia.
Aidha, Kamanda Msangi amewataka wakazi wa Mwanza kuwa watulivu wakati msako wa kuwakamata watu hao ukiendelea. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.